A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kujifunza dua ya pili, dua ya Nabii Nuhu, nabii wa pili baada ya Nabii Adam. Tunakwenda leo kumsoma Nabii Nuhu katika dua zake au dua yake ambayo ndiyo dua iliyobamba na ndiyo dua kubwa kabisa katika zama zake, tunamaanisha. Kwa mujibu wa kitabu tulichokuwa nacho hapa, tunasema duau nabiyillahi Nuhi alayhi salam, dua ya mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Nuhu, juu yake rehma na amani zimuendee. Kwa mujibu wa Qur'ani tunaambiwa ya kwamba katika tukio lake Nabii Musa, fanada Nuhu rabbahu faqal rabbi inni maghlubun fantasir. Haya ni maneno mazito kabisa. Nuhu akamuomba Mola wake akasema, Mola wangu, mimi nimeshindwa, basi nisaidie wewe. Sasa dua ya Nabii Nuhu alayhi salam ikasimama katika mfumo huu ufuatao: Rabbi inni maghlubun fantasir, Rabbi inni maghlubun fantasir. Hii sasa ndiyo dua ya Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Hii ndiyo dua yake maalumu kabisa, Rabbi inni maghlubun fantasir. Hii ndiyo dua ya Nabii Nuhu. Yoyote ambaye atakayefanya jitihada za kuisoma dua hii popote pale, aisome kwa kuikariri na kuirudia rudia, Rabbi inni maghlubun fantasir. Soma dua hii mara 3700, 3700. Kama utaweza kila wiki ukaisoma mara moja au kila siku ukaisoma mara moja kulingana na uwezo wako. Ukikithirisha sana kuisoma dua hii, wallahi wewe utakuwa ni mtu mwingine sana, utakuwa ni mtu wa kipekee sana. Maelezo ya dua hii ni kwamba dua hii ni kilio cha moyo wa Nabii Nuhu, kilio cha moyo wa Nabii Nuhu baada ya karne nyingi za kuwalingania watu wake katika haki. Nabii Nuhu alihubiri zaidi ya miaka 950, anafanya mahubiri miaka 950 zaidi yake, lakini waliomkubali walikuwa ni watu wachache sana, waliomkataa walikuwa ni kundi kubwa sana. Kwa hali hiyo, Nuhu alifikia hatua sasa akachoka, maana alisubiri mpaka akasubiri tena akachoka. Ndipo Nuhu akaamua kumueleza Mungu kwamba sasa nimetosheka, nawe nisaidie hapo palipofikia, aidha palipobakia. Nabiyullahi Nuhu alayhi salam, ndipo akamwomba Mungu kwa kutumia jina hilo, ili Mungu sasa ampe msaada wa kumfanyia nusra.
Manake Nuhu alidhoofika, amezingirwa na dhulma, hakuinua sauti ya hasira wala makemeo wala kuwataki watu vibaya, bali alimshukuru Allah kwa yote ambayo aliyokutana nayo. Sasa na sisi tuna uwajibu wa kuwa na subra, tunafundishwa tuwe na subra, halafu tumuombe Mungu atusaidie pale ambapo tunapopataka. Sikilize Mtume anasema nini? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yumli lidhalim hatta idha akhadhahu lam yuflithu, hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Katika Sahihi al-Bukhari hadithi nambari 4,000, hadithi nambari 4686, 4686, ya kwamba Mwenyezi Mungu yeye huwa anampa tu dhalim, hamnyang'anyi. Jitu linafanya maasi, linafanya ukorofi katika dunia, lakini Mungu anamwacha tu, anampa pesa tena nyingi, anampa mali, anampa maisha, anamwacha tu mpaka siku ambayo sasa Mungu atakuja kumkamata. Atakapokuja kumtia katika nguvu yake, hapati tena njia mtu huyu ya kuokoka. Hii inamaanisha ni kwamba Nabii Nuhu alayhi salam hakuwakataa watu wake wala hakukata tamaa kwa watu wake, hata kama walikuwa ni watu wabaya, walikuwa watu hivi na vile, lakini hakukata tamaa. Alisubiri karne nyingi zimepita, Nabii Nuhu anaendelea tu kuishi nao. Maana manabii aidha watu wa zamani walikuwa wakiishi watu miaka mingi sana. Sasa hivi miaka 60 tu mtu kachoka. Zamani watu wanaishi mpaka karne 10 mtu anaishi. Sasa moja kati ya watu walioishi sana ni Nabii Nuhu. Nabii Nuhu aliishi sana ndugu zangu. Yote katika yote, mpaka ilipofikia hatua sasa Nabii Nuhu akaamua kuchonga jahazi ama safina, na walioingia wakanusurika, waliobaki nje walikufa. Kisa hichi ni maarufu sana, wengi tunakijua au wengi mnakijua. Lakini kubwa katika makubwa ni kwenda kuisoma dua ya Nabii Nuhu, dua ambayo tumeifundisha hapa. Hii ndiyo kitu kikubwa sana. Hebu twende tukawatazame wana wachuoni wanasemaje juu ya suala hili. Anasema Imamu Ibn Kathiri rahimahullah ya kwamba lamma balagha Nuhu majuhudahu fi da'wa, zama Nuhu alipofikisha kujitahidi juhudi zake katika da'wa, waraa tamadia qaumihi fil kufri daa alaihim bihadhihi dua almukhtasari, alafu fastajaba Allahu lahu. Anatuambia Mtume, zama Nuhu alipofika amechoka sasa, maana miaka mingi sana kakaa na watu wake na hawabadiliki. Nuhu aliamua kurejea kwa Mola wake baada ya kuona kufuru ya watu wake haiishi, akarejea kwa watu wake, kwa Mola wake na kumuomba Mungu kwa kutumia kadua kadogo sana haka, dua ndogo hiyo ambayo tumekuelekeza. Na dua hii alhamdulillahi ikampa matumaini makubwa sana. Hivyo kumbe dua fupi sio lazima uwe na madua marefu marefu marefu. Kumbe dua unaweza ukaomba fupi tu na ikakupa majibu mazuri na matokeo mazuri. Hii ndiyo maana yake. Lakini pia tukimsoma huyu kauli ya Imamu Al-Qurtubi rahimahullah, naye anasema qala Al-Qurtubi fi duai Nuhi alayhi salam, amesema Imam Qurtubi katika dua ya Nabii Nuhu ya kwamba taalimu lisabirin, kwamba dua hii aidha tukio hili linatufundisha kuwa ni watu wenye kusubiri, an la yataajjalu walakin idha ghalabahumul amru falyalja'u ila Allahi bilinkisari, tena wadua. Hapa akiwa na maana ya kwamba dua ya Nabii Nuhu inawafundisha watu wenye subra kuwa na subra, kwamba wasiharakishe subira zao zikapita, waendelee kuzidhibiti subira zao, lakini wakishaona wamezidiwa, basi wasiachie ngazi tu kienyeji, bali wamgeukie Allah, waweze kunyenyekea na waweze kuomba kwa unyenyekevu pamoja na dua. Watafute dua nzuri kabisa za kumwomba Mungu akawasikiliza insha Allah. Kwa ndugu zangu, faida ya dua hii ni faida kubwa sana, ambapo wanawachuoni wamesema dua hii imetoa matunda makubwa sana kwa Nabii Nuhu dhidi ya watu wake. Lakini faida ya dua hii huinua moyo haswa wa mwenye majonzi na hukumbusha kuwa hata manabii walidhoofika katika mwili, lakini hawakukata tamaa kwa Allah. Hii ni moja kati ya faida ya dua, inainua moyo na kukupa moyo wa kuendelea kujitutumua katika maisha yako. Lakini pia huinua daraja ya uvumilivu na humfundisha muumini kustahimili, maanake hata kama ushindi unachelewa, lakini endelea kustahimili, mambo yatakuwa safi. Maanake hapa anasema turabbi fi nafsi, alafu khuluqa sabri, kadhalika watuallimu lmumin, na kumfundisha muumini kuweza kuwa na subra za hali ya juu sana. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie dua hii inakupa matunda makubwa sana kwa chochote unachokitaka, lolote unalolitaka kupitia dua hii, basi Allah atakuwafikisha na Mungu atakufungulia mipango yako. Lakini kwanza uwe na subira, shikamana sana na subira. Ukishikamana na subira alafu ukatumia dua hii, wallahi na kuhakikishia mambo yatakuwa salama, mambo yatakuwa safi na salama inshallah. Kufikia hapo nasema kwamba kwa sote ambao tumekuwa tukifuatilia dua hizi na mipango ya dua za Nabii Nuhu, hebu tushikamane na hii dua ambayo dua hii si nyingine bali ni hii ambayo inasema, dua hii ambayo inatamkwa kwamba rabbi inni maghlubun fantasir, rabbi inni maghlubun fantasir. Tukithirishe sana kuisoma dua hii endapo tunapokuwa tumepatwa na tatizo lolote lile katika dunia. Soma dua hii, janga lolote litakalokupata, simama katika kusoma dua hii na kuhakikishia my friend, mambo yako yatakuwa safi na salama. Soma mara nyingi, mara idadi nyingi, kwa uwezo wake Allah mambo yatakuwa safi. Aidha soma mara 3700, mambo yatazidi kuwa mengi na mambo yatakuwa safi na salama insha Allah. Hii ni dua mujarrab kabisa katika dua za Nabii Allahi Nuhu alayhi salam. Mwisho kabisa insha Allah niseme kwamba tunazo zile fusho zetu za kuondosha nuksi, mikosi na mabalaa pamoja na makombe yake. Kwa wale wanaovitaka basi inshallah tuwasiliane kupitia namba hizi ambazo unazoziona katika screen. Kufikia hapo niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.